Wako baadhi yenu mnapita pita, mnapita pita huko. Siku ile mwenyekiti na katibu mkuu hawakusema mpite pite kwa wanachama, walisema mwende kwenye ofisi za chama kuomba kujua utaratibu, sio kupita pita. Kwa hiyo baadhi yenu tunafahamu mmepita pita, na kwa kweli tutajaribu kuwasaidia kwamba next time msipite pite. Bahati mbaya ni kwamba next time ni 2025, na kama utakuwa hai una mkataba na Mungu, naelewa. Kwa sababu watu wasiofuata utaratibu ndio wanabomoa chama chetu. Wewe una pesa zako, Mungu amekubariki, si za kuhonga watu, si za kuhonga watu. Unaanza kutafuta wenye viti wa matawi, makatibu wa matawi na namba zao unazo, si ndio? Unahangaika nao, unashuka mpaka chini. Upo, una timu yako ya wapambe nuksi kabisa, kila pahala wapo. No, that is very bad. Mnadhoofisha hiki chama.